Mpenja TV tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Karibu tuzungumze michezo kwa pamoja. Niko na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Young Africans Sports Club, Hassan Bumbuli, aweze kutuambia huko klabuni mambo yako vipi. Hassan, habari ya wewe?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, tupo vizuri.
Umependeza sana.
Yeah, nashukuru. Kawaida nikija kwenye miji mizuri kama hii tunakirimiwa na wenyeji wetu, unapendeza, unapendeza. Kwa hiyo nimekuja dabu.
Hii kikosi kimeondoka jijini Mwanza kuelekea Shinyanga, lakini kuna washabiki wengi wa Mwanza walikuwa wanatamani waendelee kukiona hapa kikosi. Kwa nini mmeenda Shinyanga na sio kuendelea kubaki Mwanza?
Tumekwenda Shinyanga kwa sababu ya kuangalia facility ambazo zinafaa kwa mazoezi. Bahati mbaya sijui ilikuwa ni propaganda au ni kitu gani, tulipokuwa tunafanya booking ya viwanja hapa Mwanza, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba CCM Kirumba hautaweza kutumika kwa mazoezi. Hatutaweza kutumia timu zote mbili. Kwa hiyo tukawa tunafanya booking ya viwanja. Sasa sijui kama wenzetu walikuwa wanafanya propaganda kwamba kila tunapokuwa tunapiga simu tukaambiwa viwanja wenzenu wamekodi, wenzenu wamekodi. Sasa basi kama wenzetu wamekodi viwanja vyote vya Mwanza, basi sisi ngoja tusogee Shinyanga. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta viwanja tuliambiwa kiwanja cha kwanza wamechukua, tukaambiwa wamebuku wenzetu, kiwanja cha pili tukaambiwa wamebuku wenzetu. Kwa sababu wao wana timu nyingi, huwezi jua wana timu zile za usiku, labda timu za kuwasha moto, kwa hiyo zote wanataka wafanye mazoezi kwenye viwanja. Kwa hiyo tukasema tuende Shinyanga tukapate facility pale, na tunashukuru tumepata facility Shinyanga. Ndio maana timu imekwenda kwa ajili ya kufanya training kwa siku tatu pale, kwa maana ya leo, kesho, kesho kutwa Alhamis, alafu tutarejea Mwanza kwa ajili ya mtanange wenyewe siku ya Jumamosi.
Maandalizi lakini mpaka sasa yako vipi?
Maandalizi yanaenda vizuri, yanaenda vizuri kwa maana ya logistics, lakini pia maandalizi ya kikosi chenyewe. Kama unavyoona kwamba tumetoka kwenye mchezo wa ligi kuu, kwa vijana bado wako na moto. Vijana wetu wana winning mentality ya season nzima. Kwa hiyo ni final touches tu walimu wanakwenda kufanya kwa ajili ya mchezo wenyewe wa dabi, kwa sababu kama ni maandalizi vijana wako tayari, kama ni kiutawala tuko tayari kwa ajili ya kuingia hatua ya fainali. Kwa hiyo walimu wanakwenda kurekebisha tu mbinu kwamba hapa tutafanya hivi, tutafanya hivi ili tuweze kuvuka hatua hiyo.
Tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na Young African mpaka sasa michezo 26 ambayo tayari mmeshacheza, mkiwa mmeshinda michezo 19, mmetoa sare michezo 7 na alama 64. Kama vile ambavyo tulizungumza na wewe ukasema mpaka sasa hivi kwa michezo iliyobaki basi nyinyi mnaweza mkawa mnatoa tu sare sare kwa sababu tayari mna uhakika. Je, tukija katika kombe la shirikisho la Azam, hii inatosha kusema kwamba makombe yote mawili Young Africans Sports Club mnakwenda kuyatwaa ama ikoje kwenu?
Kwanza nikupe takwimu zetu za msimu. Tangu msimu huu umeanza tumecheza mechi 54. Jumla yake 54.
Ligi kuu na shirikisho.
Zote, yani tangu tumeanza msimu, yani mechi mazoezi, yani friendly mechi, sijui nini na nini, tumecheza mechi 54. Katika hizo tumecheza mechi za NBC 26 tukiwa hatujapoteza. Tumecheza friendly game 14 tukiwa hatujapoteza. Zile za nani? Ya friendly game tumepoteza moja katika hizo 14. Tumecheza za kimataifa 2, 3. Mbili zikiwa za kimashindano na moja ya kirafiki. Umeona? Tumepoteza. Kwa hiyo tumecheza mechi, ukiangalia katika mechi 54, tumepoteza mechi 5 na tumeshinda mechi 40. Tumetoa sare mechi 8. Na katika hizi hatujapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Ndani ya dakika 90 hakuna timu ya Tanzania imeifunga Yanga. Isipokuwa Azam walipata ushindi kwa mikwaju ya penalty.
Kwa hiyo tunapozungumza takwimu za msimu tunazungumzia mechi 54, mechi 40 Yanga akiwa ameshinda, ametoa sare mechi 8 na amepoteza mechi hizo 5. 2 na Rivers United, 1 tunaicategorize hiyo ya Azam, lakini pia 1 tunazungumzia ni mechi ambayo tumepoteza against Zanaco wakati tunacheza tunafanya tamasha la wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tulipokuwa tunaufungua msimu wa wiki ya mwananchi. Kwa hizo ndo takwimu zetu za msimu mzima. Nataka nikupe na takwimu za Mayele, magoli aliyofunga kuanzia mazoezi mpaka leo.
Nipe takwimu hizo. Watapenda pia watu kuzisikia.
Hizo utanitafuta siku nyingine, lakini hiyo ndo hali halisi ya kikosi chetu. Kwa hiyo tuna winning mentality unavyoona mpaka hapa tulipo. Tunakwenda kwenye mchezo huu wa FA tukiwa tumeshinda mechi zote za FA, kwa sababu ni mechi za knockout, maana yake lazima uwe unashinda ili uweze kusonga mbele. Wanasema hatuna rekodi nzuri against Simba kwa sababu kuna mwaka tulikutana nao robo finali, tukawa tunacheza na wao alafu wao wakiwa wana wachezaji wao kwenye kikosi chetu, kwa hiyo ikatukosti. Mwaka jana pia ilikuwa kama scenario inafanana hivi, tukapoteza kwenye finali, lakini unasema ujinga kwa kwenda, kwa kurudi ushaijua njia.
Vulu umeniweka njia panda hapo kwamba mlicheza na Simba huku kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi chenu kivipi?
Kuna wachezaji wa Simba walikuwa kwenye kikosi walikuwa kwenye kikosi cha Yanga.
Walikuwa kwenu nyinyi.
Watu wa mpira washanielewa. Watu wa mpira washanielewa.
Tufafanulie kidogo hapo. Kuna wengine unajua wanachelewa kuelewa.
Wewe ukihitaji kufafanuliwa kila kitu utakuwa nani? Utakuwa kilaza. Kwa hiyo changamsha akili yako kidogo iwe inachangamka. Unajua kilaza ni mtu ambaye ana uwezo mdogo. Na story ya neno kilaza, kilaza ni jina la mtu ujue. Kilaza, kuna mtu alikuwa anacharaza sana gitaa na Marijani Rajabu alikuwa anacharaza sana gitaa. Miaka hiyo kulikuwa na ushindani sana, sio miaka hii sasa hivi nyinyi hata msondongoma hamwendi, Sikinde hamwendi, mmekalia tu kuweka CD ndani. Miaka hiyo sisi tulikuwa tunaenda kwenye miziki kabisa, unakuta gitaa linapigwa kweli kweli. Kina mzee Mabera, kina marehemu walikuwa wanapiga sana magitaa. Sasa yule Kilaza alikuwa anataka kushindana na Marijani Rajabu kupiga gitaa, kwa sababu alikuwa na wote ni magiant. Kwa alivyoenda kwenye shindano Marijani Rajabu akacharaza gitaa, yani acha kabisa, watu wote amazing. Sasa yule Kilaza sasa, Juma Kilaza ana uwezo mdogo. Kwa hiyo ile Kilaza ilikuwa inachukuliwa kwamba mtu ana uwezo mdogo. Kwa mimi sifikiri, sasa sifikiri kwamba wewe unataka kuwa na uwezo mdogo wa kufikiri.
Ndio ikaanzia hapo.
Kwa hiyo wewe fikiria, wengine usiwasemee, najua wameshanielewa.
Sio mimi Bumbuli, kwa wengine.
Wakati tunacheza nusu finali ya Azam Sports Federation Cup tarehe 12 Julai 2000, mwaka 2000 tulicheza tukiwa na wachezaji wa Simba kwenye kikosi cha Yanga.
Msimu uliopita.
Hiyo imeeleweka kwa watu wa mpira wanajua. Tulipoteza kwa magoli 4-1. Tulipokuwa tunacheza fainali mwaka jana, almost scenario itaka kufanana ingawa ilikuwa tofauti kidogo. Tukapoteza goli 1-0. Mwaka huu tunasema ujinga kwa kwenda, kwa kurudi sio kwa wenyeji.
Kwa hiyo hao wachezaji ambao walikuwa wapo Yanga sasa hivi hawapo, wako huko Simba.
Mimi sijui bwana.
Si ndio tunawekana sawa hapa ili tunaweka kitu sawa ili kila mmoja ambaye atakuwa anatuangalia aweze na yeye kujiridhisha, tunasema hivyo.
Mimi sijui. Aliridhika na nini? Mimi siongei kwa ajili ya kuridhisha watu.
Na hicho ambacho umekizungumza.
Mimi naongea kwa ajili ya kutoa facts nilizonazo. Tunakwenda kwenye nusu finali hii ya kesho kutwa tukiwa tunaijua njia ya kwenda na ya kurudi.
Haya, huyo Hassan Bumbuli yeye anasema hivyo. Kwa hiyo mwanamichezo ambaye Hassan Bumbuli kasema kwa wale wanamichezo watakuwa wameshaelewa, mimi sijui. Achukua kama lilivyo, halafu na kuachia wewe mwanamichezo uweze sasa mwenyewe kuweza kuchambua uone namna gani mambo atakavyokuwa. Bumbuli, tuje katika historia Simba na Yanga mnapokutana jijini Mwanza, CCM Kirumba iko vipi?
Yanga ana rekodi nzuri za kushinda CCM Kirumba. Yanga ana rekodi nzuri za kushinda Mwanza tangu miaka ile ya miaka 75 ndo inakumbukwa sana ile, na ndo inabaki kuwa dabi ambayo ina mark mambo makubwa zaidi Kwenye mchezo wa soka Tanzania kwa dabi zilizochezwa nje ya Dar es Salaam. Kwa kuwa katika mchezo ule tulishinda magoli 2-1. Magoli ya kina Sande Manara kompyuta yanakumbukwa sana, na uwanja ulikuwa ni Nyamagana. Lakini kwa mara za hivi karibuni tunakumbuka jinsi ambavyo Jerry Tegete alivyo mtesa Juma Kaseja kwenye uwanja wa CCM Kirumba, goli la kaskazini. Kwa watu wote wanakumbuka. Kwa hiyo tuna rekodi nzuri ya kushinda kwenye jiji la Mwanza, lakini hatuingii kwa sababu ya rekodi. Sasa hivi tunaingia kwa sababu tunakwenda kushindana tukiwa na kikosi kizuri zaidi, tukiwa na rekodi nzuri zaidi za msimu kama nilivyokusomea. Hakuna timu ya Tanzania iliyoifunga Yanga ndani ya dakika 90 msimu huu tangu tumefungua tamasha wiki ya Mwananchi pale mpaka hivi tunavyokwenda kwenye dabi, ambayo dabi hii ni knockout. Kwa hiyo kama kutabahatika bahatika sana kwenda kwenye matuta itakuwa ni bahati, lakini sisi tunajiandaa kumaliza kazi ndani ya dakika 90.
Wakati huo Bumbuli unasema hivyo, lakini pia kule mtaani Simba Sports Club wanasema kwamba rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa, haijalishi ni kwa muda gani ama ni mara ngapi ambapo nyinyi mlikuwa mnashinda katika jiji la Mwanza.
Kweli, afu Simba wana akili sana. Hao wanaosema hivyo wana akili sana, wana akili sana.
Na wanasema kwamba pumzi ya moto itaangukia Jumamosi.
Mambo ya moto hayo tunawaachia wao kwa sababu wao ni wataalamu wa moto. Sisi tunazungumzia mpira. Mambo ya moto wakae wao na
Pumzi ya moto, yani watawapigia mpira mwingi.
wao wakae. Mbona wameshindwa kupiga mpira mwingi kwa Geita bwana? Pumzi ya moto hiyo pumzi ya moto hizo walikuja nazo mediali hizo zitamlipukia yeye hizo moto. Sisi tunakwenda kucheza mpira. Na nimekwambia wana akili kwa sababu wanaanza kutoka kwenye ule umbumbumbu. Wanakuja kwa watu kuwa watu wenye akili. Kwa maana rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Na wakumbuke kwamba mabingwa wa kuvunja rekodi huwa ni wale wale washikilia rekodi. Na wakumbusha hivyo kwamba wavunjaji wazuri wa rekodi duniani ni wale wale ambao huwa wamezishika hizo rekodi. Usain Bolt anavunja rekodi yake mwenyewe ya mwaka jana, anavunja rekodi yake ya Olimpiki iliyopita kwenye Olimpiki hii. Umeelewa? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo rekodi hizo zipo kwa ajili ya kuvunjwa, lakini wavunjaji wakubwa katika rekodi na historia duniani, wengi wanaovunja rekodi ni wale wale ambao huwa wameshika rekodi hizo. Kwa hiyo nikisema hivyo nadhani unakuwa ushanielewa kwamba kama Yanga ana rekodi nzuri kwenye uwanja wa CCM Kirumba au kwenye jiji la Mwanza, maana yake Yanga ndo atakuwa na rekodi nzuri ya kuvunja hiyo rekodi. Anapewa priority ya kuvunja rekodi yake mwenyewe. Kama alishinda goli moja, basi atakuwa na rekodi nzuri, atakuweka rekodi nzuri zaidi ya kuvunja kufunga magoli mawili.
Lakini nao watakuwa wamesoma udhaifu wenu.
Labda ungeniambia hivyo. Wanakuja kwa tahadhari.
Si lolote linawezekana,
Kwenye mpira wote inawezekana. Wote inawezekana. Na hatujakataa. Ndio maana tumewaachia jiji lote la Mwanza wakae nalo wao. Wakitaka kutumia uwanja wa Nyamagana kwa mazoezi ya kuwasha moto, fine. Wakitaka kutumia uwanja wa Furahisha kwa mazoezi ya pumzi za moto, fine. Wakitaka kutumia ule uwanja wa Butimba kwa ajili ya mazoezi ya timu, sawa. Wakitaka kutumia uwanja ule wa shule ya Lake nini ile, Lake Victoria kwa ajili ya mazoezi ya wachezaji washambuliaji wao kudaka mipira, sawa. Yaani tumewaachia wafanye mazoezi kwenye viwanja vyote wanavyo, ili tukutane nao sisi tukiwa tumetoka Shinyanga nje ya mji wa Mwanza tuje tucheze mpira. Maana sasa hivi wao mabeki wao ni mahiri kwenye kudaka na washambuliaji ni mahiri kwenye kudaka kuliko kufunga.
Lakini mabeki wao nao wanapiga mwingi.
Nakwambia hivi, mimi nilichokisema umekielewa, si ndio?
Bumbuli una mengi sana.
Kwamba wao bana siku hizi hata wachezaji wao wa ndani wanadaka. Kwa hiyo yule
Wachezaji wa ndani wanadaka. Mbona sijaelewa hiyo?
wanadaka. Uliona kwenye mechi ya Azam wamedaka, kwenye mechi ya Geita watu wamedaka mpira, wanamsaidia Aish Manula. Kwa hiyo tumewaachia viwanja waendelee na mazoezi yote yote ya kuwasha moto, ya pumzi, sijui ya nini na nini, viwanja vyote wafanye mazoezi.
Lakini kwa namna ambavyo ukiwaangalia wachezaji, lakini hata pia benchi la ufundi, utayari ukoje kuelekea mchezo huo?
Kwetu sisi tuko tayari kiakili, kisaikolojia, kwa pande zote. Mashabiki wako tayari, wanachama wa Yanga wako tayari, viongozi sisi tuko tayari, wachezaji wako tayari, benchi la ufundi wako tayari kuelekea kwenye mchezo.
Na utayari huu ndo unaleta raha ya mchezo wenyewe siku ya Jumamosi. Na tunaamini wenzetu wako tayari. Wako tayari. Tunawasihi tu. Yule kocha alionaye ni mzuri sana. Alishafundisha Madrid yule ujue. Na Madrid, ngoja, Madrid ujue wako finali ya klabu bingwa Ulaya.
CV yake kubwa.
Umeelewa?
Mbona unafuatilia Bumbuli?
Nafuatilia Madrid wako finali ya klabu bingwa Ulaya. Madrid kampiga Man City pale, si unaona kapindua pindua ile. Kwa hiyo Guardiola yule anamjua huyu nani huyu mshikaji huyu. Nani Pablo?
Pablo Franco Martin,
Yeye anamjua kwa sababu makocha wa Ulaya wanafuatiliana. Kwa hiyo wasije tu wakatumia kigezo hiki wakamfukuza yule kocha kwamba wamefungwa na Yanga. Wajue tu kwamba Yanga ni timu nzuri. Kwa hiyo wakifungwa yule kocha bado aendelee kuwepo. Maana naona kama wanamtengenezea kabomu hivi. Kwa hiyo tu wajiandae hivyo. Sisi tuko vizuri na wao wako vizuri. Tuje tukutane, mbungi lipigwe pale. Na wengi wanazungumzia dabi ya mtu mmoja mmoja, sijui Inonga, sijui
Henock Inonga Baka.
Mayele, sijui Wawa, sijui nani. Hakunaga dabi ya hivyo duniani. Dabi ni team against team. Sawa. Inakuwaga ni bahati tu, mwingine fulani anakuwa amebahatisha hivi. Na tunajua dabi na yani furaha yao kubwa sana ambayo wao watashangilia, hata tukiwafunga watashangilia sana Mayele asipofunga. Na sisi tunawaambia hivyo, wala hatuna shida Mayele ya kuwafunga. Atawafunga Mauya, alishawafunga, atawafunga Faridi, atawafunga Saido, atawafunga Aucho, tuna watu kibao wa kuwafunga wale. Umeona? Kama unakumbuka akili zao nyingi kwenye msimu uliopita waliziweka kwa Tuisila Kisinda, kwa Sapong, sijui kwa akaja akawafunga Zawadi Mauya. Kwa sisi ndo mabingwa wa kuwa surprise wale. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Hizo dabi za mmoja mmoja sisi we don't count on it. Tunakwenda ku count jinsi timu yetu itakavyocheza na itakavyotafuta matokeo.
Kwa kuna surprise ambayo umewaandalia.
Hapana, kwa nini tuandalie surprise watu ambao hawana sifa za kuwa surprised? Surprise sisi tunaandalia mashabiki wetu tu. Surprise ya Simba hatuwezi kuandalia surprise yao.
Neno lako Bumbuli kwa washabiki wa Young Africans.
Mashabiki wa Young Africans, kwanza hatuji na matokeo mfukoni kama kawaida yetu. Tunakuja kwa ajili ya kutafuta matokeo uwanjani. Timu yetu inaandaliwa vizuri na imeandaliwa vizuri. Rekodi nimezisema hapo awali za kuonyesha kwamba namna gani tulivyo kwenye msimu huu. Kwa mashabiki wa Yanga njooni kwa wingi, CCM Kirumba, sisi is our home. CCM Kirumba. Timu yoyote ambayo inaweza ikaisumbua Yanga CCM Kirumba huwa inaweka mara hii, mara ya pili inashika adabu CCM Kirumba. Kwa hiyo CCM Kirumba is our home. Mashabiki wa Yanga, Tabora, Shinyanga, Kahama, Bukoba, Mara huko Musoma, Dar es Salaam, Dodoma, Singida, nchi nzima. Safari zianza Alhamis, Ijumaa tunakutana hapa, Jumamosi saa 6 kamili tumekwisha jaa uwanjani. Ngoma inaanza saa 9:30. 9:30 ili mapema tunakuwa tushamalizana.
Mkafanyaje? Nikushukuru.
Asante, nashukuru sana.
Bumbuli anamaliza hivyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Young Africans Sports Club, tukiweza kuzungumza naye kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam hatua ya nusu fainali, mchezo ambao utachezwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Boni. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, Salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.